Wewe unajua sina ndoa na unaniletea hapa nikusaidie ndoa.
Ah, wewe hapana.
Ushaiona ni umeona ndoa kwenyu?
Ai.
Umeona ndoa kwenyu ndio ukuje utafute.
Sijaona ndoa juu hujaolewa na hujaoa na uwezi.
Nani nini? Si basi ungeenda utafute watu wako na mandoa. Wewe ulikuwa unatafuta advice kwa watu hawana mandoa juu ya nini?
Ndio nashangaa nilikuja kutafuta advice kwako ya nini hata.
Hata ungeenda tu utafute basi kanisani. Unakuja kutafuta ndoa kwa watu wenye hawana ndoa, unatafuta nini huku?
Nisha learn lesson.
Ujalan shindange hapo ukishinda ukiteta teta mamangu mamangu.
Ina
Kwani ulikuwa unataka kupewa mama anakaa aje? Sasa weka kujua huyo mama, huyu mama ana adabu ndio mama yako.
mama mwenye ako na adabu, mwenye anajiheshimu.
Hello guys, maswala kap Msafiree guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys, unajua nimeleta mama ya Sonia manzi yako hapa hivi, nimemtafuta sana manzi na finally amefika. Unaelewa, so tunataka tupige naye story kidogo, tumwambie kama anajua hii maneno ama namna gani, unaelewa? Na ukasema kwanza unataka uongee naye kwanza before wengine wakuje, si ndio? Yeah. Unajua pia tunaweza pata kuna mambo ali agree na sisi tuko hapa hivi watu wanakosana bure, unaelewa? Ukoaje kwanza?
Niko poa.
Uko salama?
Mm.
Wewe ni mama ya Sonia?
Yeah.
Mm.
Mm.
Sio sister yako ama?
Ah, huyu ni mtu wangu.
Mm.
Mm.
Mbona naona kama ni sister yako tena?
Okay, kenye tunaambiangwa, story nimeambiwa nikigrow ni anatuambianga mimi niliwazaa nikiwa high school, nikamaliza mambo ya kuzaa, sasa sahii ni kukula raha.
Mm. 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 Mm.
Hata tujui baba yetu ni nani, kama hata tuko na baba. Hata siko sure kama yeye mwenyewe anajua baba zetu ni akina nani.
Mm.
Juu zile tabia nakuanga nazo kuongea ukweli na si kudisrespect mzazi, si tabia mzuri.
Mm. Mm.
Eh.
So ni ukweli?
Na kweli shida yake ni kujua babake ama yeye shida yake amezaliwa.
Mm.
Mm. Wewe ulitaka kujua babako ama unataka wewe bora mimi nimekulea.
Like si hata uset, unajua madhe, umezaa watoto wasichana wote, si hata unajaribu kuset a good example kwetu. Lakini kazi yako ni kuzurura tu na wanaume, kuzurura tu na wanaume, hata tujui baba zetu. Ni vizuri sometimes tunajua baba zetu ni akina nani, lakini ndo hangi kutuambia.
Mm.
Ni kuzurura tu na wanaume na kutuongelesha, kuongea tu kweli hujatulea vizuri mama.
Mm.
Na umelea watoto wasichana, unafaa at least utuonyeshe ukuwe an example to us.
Mm. Mm. Mm.
Lakini umetuharibia tu maisha. Kutoka tukiwa tu watoto, umetuharibia tu maisha kuongea tu kweli.
Mm.
Eh.
Maisha gani wewe umeharibiwa? Hapo umefika wewe ni kuharibiwa, umeharibiwa maisha ama unajua? So unajua venye kuko hapo umefika umeharibiwa maisha na nani?
Na si wewe ndio umeniharibia ndoa mam.
Mimi nimekuharibia ndoa gani?
Si wewe ndio umeniharibia ndoa yangu.
Ndoa gani umeharibiwa?
Mbona ulipeleka sister yangu kwa bwana wangu aende kuolewa huko?
Mimi sikumpeleka aende aolewe. Mimi nilimpeleka aende akuangalilie. Si wewe ulisema unataka mtu akukuchekia bwanako? Kwani mimi ulisema unataka niende nikuangalilie mtu wako angalie achunge.
Mimi sikukwambia hivyo. Hapana, wacha kudanganya mbele ya kamera mama, wacha kudanganya mbele ya kamera. Mimi nilikwambia naogopa bwanangu anaweza toka nje ya ndoa. Mimi wewe ukaplan, kwanza you are a very bad mother.
Sasa kama
Ukaplan ungangoja tu nitoke nje ya country. Ukaplan tu ukachukua sister yangu. You are very conniving. Ukampeleka kwa bwanangu. Kidogo kidogo natumia picha washaoana. Hizo ni tabia gani surely mama?
nani alikutumia hiyo picha ya kuoana? Mwenye alikutumia hiyo picha ya kuoana ndiye anajua.
Na si ni sister yangu, si ni sister yangu. Na alikuwa na kiburi sana ati wewe ni ati mama ndo alinileta huku niolewe na bwana wako.
Mimi
So huwezi niambia anything. Sasa hizo ni examples gani una set? Ushaniharibia ndoa, wewe mwenyewe hujaolewa, mimi nikiolewa bado ni shida.
nimekuharibia ndoa gani? Ndoa gani?
Si umeniharibia ndoa, mbona ulipeleka sister yangu akaolewe kwangu?
Kwanza hata hiyo ni ndoa, hata hiyo ni ndoa kwanza. Wewe ulitaka mtu akukuchungia mtu wako.
Mimi sikukwambia hivyo, nilikwambia naogopa bwana wangu anatoka nje ya ndoa.
Ulitaka, ulisema udaenda na ulikuwa unaogopa nini kama ulikuwa uogopi? Si ulikuwa unaogopa?
Na mbona upeleke sister yangu akaende kuolewa?
Sasa si ulikuwa utakia kuhanye, sasa nikapeleka mtu anakujua mtu wenyu.
Aende alale na bwanangu.
Si kulala na bwanako, mimi nikimpeleka yuko kulala na bwanako, yeye alikuwa aenda kuangalilie. Si hivyo ndio tuliagree.
Na mbona yeye aliniambia wewe ndio ulimwambia aende alale na bwanangu, aende kuolewa.
Mimi sikumwambia kitu kama hiyo, wewe ndio unajua.
Sasa nani anadanganya wewe na jota siwezi waamini sasa nyinyi wote.
Nyinyi wenyewe ndio mnajua venye mmeongea.
Kulingana na venye nakujua wewe bado ni mtu mbaya.
Oh, sasa mimi ni mbaya na nimekulea ukafika penye umefika na bado mimi ni mbaya.
Ah, wewe ni mbaya. Kuongea ukweli wewe ni mbaya. Hujanilea, nilijilea, nimejilea.
Ai, ulijilea?
Nilienda kuhustle nikiwa shule. Nilienda kuhustle nikiwa shule.
Oh, ukiwa shule, ukiwa mdogo bado hiyo wewe ulikuwa unajilea.
Hakuna mali umenilea. Hakuna mali umenilea. Ulinizaa na ukaniachilia. Actually mimi ndo nimelea sisters wangu.
Nikakuachilia kai nikakuachilia, wewe ndio ulikuwa unawatafutia food.
Mimi ndo nimelea. Kazi yako ni usherati na kuzurura na wanaume.
Wewe ndio ulikuwa unawatafutia. Wewe ndio ulikuwa unawatafutia.
Mimi ndo nilikuwa nawatafutia, si hata wewe unajua.
Ukiwa mdogo ulikuwa unajua kuwatafutia nini?
Uliniachilia nikiwa miaka ngapi?
Hiyo usharati unasema ndio imewalea, basi jua hivyo.
Mimi hujanilea by the way. Mimi nimejilea na nikalea sisters wangu, hivyo ndo najua. Uliniachilia nikiwa 14 years. I was so young. Nikaingia kwa streets ku hustle. After nisha make it, nishapata hadi ndoa, nishajisimamisha, bado nakuja kuniharibia ndoa. Hiyo si mzuri.
Sasa bado hiyo pia, hiyo bado unaita ni ndoa, hiyo bado ni ndoa hiyo.
Ni ndoa.
Oh, kwako ni ndoa. Mimi nilikusaidia juu ulikuwa unabonga unataka mtu akukusaidia kukuangalia.
Wewe unajua nini kuhusu ndoa na hujaoa, hujaolewa?
Ah, na sasa si ndio kwa maana mko hapa.
Mbona unajua nini kuhusu ndoa juu hujaolewa na unakuja kuniharibia marriage?
Mlitoka wapi? Ai, mimi hata hii mambo ya ndoa zenyu mimi sijuangi na sitaki hata kujua kwa sababu ndio kwa maana nilikuletea sister yako akuchungie hiyo ndoa juu hata mimi sijui basi mambo ya ndoa.
Eh, madhe hapana. Madhe hapana.
Wewe una bwana?
Mimi sina.
Mm.
Mm.
Kazi yake inakuanga kuzurura na wanaume huku nje na kulewa.
Unanizururishaga.
Mm.
Mm.
Kuzurura tu na pesa zangu. Ukinidanganya hapo nataka kufanya ati sijui nitumie pesa ya chama, nitumie pesa ya project na ni kuzurura tu.
Pesa zako gani? Na unakatanga ndio ulikataa kuniwekea. Ah, sasa hiyo pesa gani hiyo ya chama? Sasa chama ni nini? Hiyo pesa kidogo ndio bado inakupigisha roho. Ai.
Hakuna pesa kidogo juu mimi ndo natafuta.
Eh, mi kwangu hiyo yako ni kidogo juu bado nimekulia hata na mingi, hata unafaa kwanza kukuwa unanipea sana.
Acha kusema umenilea juu hujanilea.
Oh, ni sawa basi kama wewe unaona hujalelewa iko sawa, lakini mimi nilikupelekea sister yako aenda kuangalilie mtu wako.
Wacha kudanganya watu mbele ya kamera. Ulienda kuniharibia ndoa, sikunitengeneza.
Mimi sikukuharibia.
Sasa wewe ulimpeleka ukaenda kumwangalilia tu.
Eh, yeye alikuwa amesema mtu wake atupeleke mtu wake anakaa na mcheat. Mimi nikaona wacha nimpeleke sister yake juu ndio wako kwa familia aende amwangalilie. Mimi sikuwa najua kuna mambo anaenda kudu. Sasa yeye amekuja hapa kama amejama anasema ati mimi kuna kitu ninajua, ati mimi ndio nimeplan. Nimeplan na plan nini? Eh?
Huyu anakusaidianga?
Wapi? Mimi hata anisaidiangi. Ananisaidia nini? Si yeye pesa yake anapeanga huo bwanake. Na ndio kwa maana ai.
Nikusaidia nimekujengea nyumba nyumbani madhe. Na kutumianga pesa monthly. Sikusaidiangi bado.
Unanisaidia nini? Wewe ulikuwa unafaa kwanza unisaidie zaidi, si nilikuzaa unisaidie. Kwani nilikuzaa ufanye nini?
Hata nimekuwa nikikusaidia vizuri juu hujanilea.
Oh, kwani ulikuwa kwa children home?
Nikasema nisikuachilie juu ulinizaa.
Ulikuwa kwa children home? Juu sijakulea ulikuwa kwa children home.
Si mambo children.
Umelelewa kwa children home.
Hakuna tofauti ya children home na kwako sasa.
Tofauti ya nini gani? Iko na tofauti gani?
Hakuna.
Tofauti ni kubwa sana kwa sababu kitu ya kwanza nimekulea
Hujanilea, uliniachilia, uliniachilia.
Soja aeleze.
hujakuwa kwa children home. Haujailelewa kwa children home. Mimi mwenyewe ndio nimewashikilia mpaka penye mmefika. Hiyo unasema ati ninawahangaishianga wanaume. Hao wanaume ndio wanawapatianga ile kitu mmekuwa mkikula mpaka mkagrow mkafika penye mmefika. Unafikiri ungeenda hiyo majuu kama si venye nimekuwa niking'ang'ana na hao wanaume unashinda ukiniambia.
So uko na wanaume.
Sasa ai, si anasema hivyo, sikumaanisha hao ndio wamemlea tu. Kwani angelelewa na nini na mimi ni single parent? Eh.
So umesema hutaki ndoa?
Sitaki ndoa kwa sababu kwani si hiyo ni kwenda kwa wazazi nikikuja kuwashughulikia.
Sasa uko uniharibia tu ndoa yangu.
Na kuharibia ndoa gani? Hiyo ndoa yenyewe bado ni wewe ndio nini unagaramikaga hapo.
Lakini si ni yangu.
Ni yako lakini wewe ndio unagaramikaga na si wewe ndio uliniletea, wewe ndio ulileta complain, wewe ulileta complain, ulikuwa unaniletea complain nikufanyie.
Afadhali mimi niko na ndoa, wewe uko na nini? Unisipatie advice kama mzazi.
Na sasa si nimekusaidia nikakupea advice na nikakupeleka sister yako.
Ulienda kuniharibia ndoa, ulienda kuniharibia ndoa.
Nimekuharibia wapi? Mimi nimejuaje kama imeharibika? Kwa hivyo wewe unajua shida yenye inakukula wewe mwenyewe.
Ai, hapana madhe, hapana.
Mm?
Ama unaona vibaya juu yeye aliolewa ama?
Si mambo na kuona vibaya, ni ati mimi akikuja mara kwa mimi aliniambia na juu ni mtoi wangu, mimi nikamwambia acha ni mpatie sister yake, na tukaongea na yeye aende akamwangalilie mtu wake juu nyumba ni kubwa na tukipeana mtu wa nje si hata ndio atamkulia, na juu dem ako insecure, mimi nikajua badala Sonia ako insecure, acha nimpatie msi anaenda kumwangalia, nimpatie ne sister yake aende aka.
So sister hata kumkulia yeye haina shida.
Mimi sikuwa najua naweza mkulia. Hiyo sasa ndio kitu ya kwanza juu mimi nasikia sasa ndio mimi nimejua, mimi nimeanza kusikia sikia tu maneno, ndio kwa maana sasa nimekuja kujua, mimi najipata hata amenileta kwa kamera ati juu amekuliwa na sister yake. Mimi hizo vitu zote mimi sikuwa najua venye kunaenda.
Mbona Amy ananiambia na kiburi ati ulimwambia aende aolewe na bwana wangu?
Mimi sikwambia mimi kitu.
Amy hawezi niambia na hiyo kiburi yote kama you're not supporting her.
He? Na msupport wapi?
Hawezi niambia na hiyo kiburi yote kama wewe mwenyewe umsupport.
Mimi sikumsupport, mimi nilimpeleka aende amchunge.
So unajua huyu jamaa anakulanga hata ule mdogo, analanga na ule mdogo bado.
Sasa si unaona hizo ni vitu mimi sijui, kwani mimi nakuanga kwa hiyo nyumba ndio nijue kama nalala nao wote?
Hata huwezi shughulika na watoto wako, angalia venye watoto wako wako.
Kwani sasa nishindange nikienda kwa son in law kila siku nikitafuta nini?
Hadi mwenye ako shule. Sasa hata una reach out mwenye ako shule, unajua venye yako. Unajua amekuwa akikuliwa na bwanangu pia.
Sasa unaona wewe ni kitu bado wewe umeniambia sasa mimi sijajua yeye ya huyo mdogo juu hata yeye mwenyewe hajaituambia.
Unanga shughuli na watoto wako.
Hujui kama anafunguanga kamba?
Hajai niambia. Sasa mimi najulia wapi na mimi niko mbali na wao?
Unanga shughuli na watoto wako kutoka tukiwa wadogo. Sema tu ukweli.
Ni sawa. Kutoka mkiwa wadogo na mmefika penye mmefika juu sinanga bado shughuli.
Unanga shughuli, nimesema hujatulea.
Eh, hapo nimewafikisha, hapo bado sina shughuli.
Usidanganye watu hujatulea.
Unajua hata mimi nilikuwa nadhani wewe ni sister yake.
Oh, mumelelewa wapi? Mumelelewa kwa children's home mama mlilelewa na nani? Si useme mwenye amewalea?
Mimi ndo nimelea sisters wangu na pamoja pia mimi nikajilea.
Eh, ulikuwa unawalipia rent?
Si ndio?
Okay, ukiwa mdogo.
Na si nimelipa rent kutoka nikiwa mdogo.
Hujalipa ukiwa mdogo, wewe utalipaje rent ukiwa mdogo?
Kutoka tukiwa watoto, kuongea ukweli Msafiri, kutoka tukiwa wadogo alikuwa ana disappear almost weeks. Weeks hatujui kwenye ameenda, amedisappear tu. Sasa mimi ndo nashughulika venye tu watakula, venye watavaa, venye hiyo nyumba italipwa, venye wataenda shule.
Alikuwa anashughulika aje? Na wewe ni mdogo. Kwa hivyo hata wewe ulianza shughuli, ulikuwa unatafuta na nini?
Nilianza kutafuta pesa.
Ulikuwa unatafutaje?
Si nilikuwa nazurulisha matunda mam.
Eh. Hiyo pesa ya matunda ulikuwa unatoa wapi?
Si nilikuwa nauzaga matunda huku nje.
Ulikuwa unatoa wapi pesa ya matunda?
Hakuna mahali ushainishughulikia.
Au ulikuwa unatoa pesa ya matunda wapi?
Usidanganyane mbele ya kamera.
Hiyo unasema ulikuwa unashughulisha, unazururisha.
Nilitafutanga, ilibidi nitafute solution.
Wewe unafanya kazi gani?
Nani? Mimi nilikuwa nafanya ba.
Eh. Na sasa unafanya gani?
Naendanga tu hiyo kwa baba bado nategea tegea yenye nategea. Sasa si ndio anajifanya ati kuna pesa mingi sana anaweza nipatia yenye inaweza nitoa hapo. Si ningekuwa nimetoka hapo.
Hawezi toka hapo juu pesa na kutumianga unaendanga tu kulewa na wanaume, ukipeanga wanaume. Sasa hata huwezi jigroisha.
Unalewanga huyu?
Eh, ni mlevi mbaya sana.
Unanileweshaga?
Oh, unalewa?
Zile picha zinanifikianga akiwa na wanaume kwa barabara, amelewa, amezimia sijui wapi, napigiwa simu, mama yako ako sijui wapi, ameonekana sijui wapi. Hata huwezi, hata hiyo nyumba nilimjengea sijui mara ya mwisho alilala huko ni lini by the way.
So ulalangi kwa nyumba?
Nalalanga. Si yeye ndiye anajua silalangi.
Na sinatumianga mapicha huko umeenda kuzurura na wanaume huko nje.
Na huyo anakutumianga picha ndiye ananijua vizuri kushinda nyinyi. Hata wewe mwenyewe hujui mamako vizuri. Watu wengi wanamjua kushinda.
Mimi najua wewe ni mama mbaya.
So na mbona Emma alikuwa ameolewa, ulimtoa kwa bwana yake ukampeleka huko?
Emma mimi sikumtoa, nilimtoa kwa sababu nilienda kumwambia kuja akae na nani, aende akae.
So Emma ameolewa, alikuwa ameolewa.
Emma alikuwa ameolewa, lakini sasa ikakuwa venye sister yake alicomplain, tukasema huyu aende akamkalie, akakae na mtu wake ile kumwangalia, kumchunga, si ati anything else.
So huku mwambia walale na yeye.
Ai, namwambiaje alale na yeye?
Mbona sasa unamtoa kwa bwana yake? So yeye hafai kuchunga bwana yake.
Si hata akijisikia kwenda basi enda kwa bwana yake leo, lakini akuja angalilie mwenzake juu mwenzake alikuwa insecure.
Sasa acha kuchunga bwanake akuja achunge bwanangu.
Na sasa si wewe ulikuwa unajua unataka mtu wa kukuchungia, mbona hukuongea hiyo wakati?
Mimi sikukwambia nataka kuchungiwa bwanangu.
Na ulikuwa unateta nini?
Mimi nilikwambia nasikia insecure. Nilikuwa nakukujia advice.
Na ulikuwa unasikia kama ungesikia sunge basi ungejinyamazia na insecure yako, mimi ungeniambia.
Nilikuwa nakujia advice kwa, yaani najiambia acha niende advice kwa mama yangu.
Basi hivyo ndivyo ningekusaidia.
Mama yangu anakuja kutuma na sister yangu.
Mimi kwangu mimi hapo ndio niliona naweza kukusaidia. Sasa kama uliona sijakusaidia basi iko tu sawa. Eh?
Yaani
Wewe sasa wewe
So we,
hata nashangaa nilikuja kufanya nini?
ni mtoto ungrateful
Nashangaa nilikuja kukuuliza nini kitu kama hiyo.
oh, ni mwani grateful.
sana. Sasa bado nimsaidia alafu anarudi ananigeuzia.
Yeye mwenyewe, wewe mwenyewe ndio kwa ungrateful. Wewe mwenyewe ndio kwa ungrateful. Nimekujengea nyumba na kutumianga pesa. Yaani nimekuweka maisha mzuri lakini unaanga appreciation. Appreciation yako ni kupeleka sister yangu aende akakule bwana yangu, aende akaniharibie marriage. Sasa mimi na wewe nani ako ungrateful?
Oh.
Ukiangalia hapa, nani ako ungrateful mimi na wewe?
Wewe mwenyewe kwa sababu wewe ndio nilikuwa naokolea.
So hao wasichana wazaa ukiwa high school.
Eh.
So ndio maana sasa hivi umesema mambo ya ndoa.
Sasa wanaona nikawa wanatoshana na mimi, wanataka kuniongelesha venye wanataka.
Wewe unaona unafanya vizuri.
Kwani nimekosea wapi? Mimi niko na makosa mahali? Si mimi nilikuwa nampelekea sister yake amchungie nyumba.
Na sasa ule pia bwana sister ule jamaa akikuja pia kucomplain kwako akasema eti ule jamaa ameenda nini. Sasa pia utampelekea mwingine wa kumchunga.
Ah, mimi sijasema mambo. Huyo hajaleta complain, angekuwa ameleta complain ningekuwa nishajua venye naihandle. Siwezi shindwa kuhandle.
Oh, wewe ni master.
Ah, hivyo tu.
Una handle aje ndoa yangu? Kwani ndoa ni yako?
Eh, si hivyo tu venye nimekuhandolia.
Tu handle yako, tu utafute bwanako handle ndoa yako.
Na si ungeniambia mara ya kwanza, wewe si ungeniambia.
Una handle aje ndoa yangu?
Na mara ya kwanza ulikuwa unaileta kwangu nikufanyie nini? Kwani ulikuwa umeambiwa mimi ni daktari wa ndoa?
Ni nini unajua kuhusu ndoa ndio unataka kuhandle yangu?
Wewe unajua sina ndoa na unaniletea hapa nikusaidie ndoa.
Ah, wewe hapana.
Ushaiona ni umeona ndoa kwenyu?
Ai.
Umeona ndoa kwenyu ndio ukuje utafute.
Sijaona ndoa juu hujaolewa na hujaoa na uwezi.
Na ni nini? Eh, si basi ungeenda utafute watu wako na mandoa. Wewe ulikuwa unatafuta advice kwa watu hawana mandoa juu ya nini?
Ndio nashangaa nilikuja kutafuta advice kwako ya nini hapa.
Eh, hata ungeenda tu utafute basi kanisani. Unakuja kutafuta ndoa kwa watu wenye hawana ndoa, unatafuta nini huku?
Nisha learn lesson.
Eh, ujalan?
Sasa mtoto wako akuwa na shida kuja kukwambia tena unamwambia.
Hiyo ni shida gani? Kama nimemsaidia mimi nilijaribu kumsaidia ananigeuzia.
Maji. Ai, hapana.
Uoni ananiblame ama wewe uoni ananiblame?
So wewe mambo ya ndoa hujui.
Mimi sijui alikuwa anakuja kuniletea ndoa za kazi gani na mimi sijaolewa. Kama anaona mamake hawezi handle ya ndoa yake, anakuja kuniambia mambo ya ndoa nini na siwezi handle. Anakuja kunileta hapa mbele ya makamera nimsaidie na nini? Bado hii itakusaidia hiyo ndoa basi irudi.
Hawezi behave kama mzazi for once.
Na mzazi wewe ulikuwa unataka nifanye nini?
Si hata ujiheshimu. Si hata ujiheshimu.
Najiheshimu nini? Najiheshimu nini? Hapa ni wapi pa kujiheshimia?
Behave kama mzazi for once.
Kukuwa na mtoto kama hata mtu anaweza fikiria kutaka kujiheshimu kweli.
For once behave kama mzazi.
Okay.
Hai.
So uko na yeye ndio maana hutaki kujiheshimu.
Sasa mtoto kama ni mwenyewe ni kichwa mbaya, wewe una mtoto analeta mamake kwa kamera, wewe ni mtoto kwanza. Na anarudi kuniruka hapa hivi akisema ati sijui.
Nimekuleta mbele ya kamera juu huwezi niambia ukweli nyuma ya kamera.
Ah, nakwambia nimejaribu ni ai.
Mbele ya kamera ndo utaniambia ukweli yote.
Oh, kwa hivyo wewe ulijua uwezi nikuta nyuma, uwezi niambia home, unaona unilete mbele ya kamera ukuje uniaibishe.
Ndio maana uko hapa, nataka nijue ukweli. Ndio maana nikikwambia utanizushia na utaniambia ukweli.
Sana sana ni kuniaibisha ndio ulikuwa unatafuta.
Eh, ibika juu hizo ndo tabia zako.
Oh, sawa basi nimeaibika, ndoa yako basi ndio hiyo.
Yeah. Ama karibu pia wewe uende uchunge.
Nachunga nini? Hiyo hata ni ndoa mtu hata ajiezi ndio ninaenda kung'ang'ana nayo.
Wewe mwenyewe unajiweza juu unamtusi.
Okay.
Najiweza nini? We nilikulea uende ule mwanaume ama nilikulea hata unisaidie?
Wewe unajiweza juu unasema wangu hajiwezi.
Wewe unafaa kukuona lea mwanaume ama unafaa kukuona nilea?
Mwenye anataka kusaidia hawezi saidika.
Eh?
Hawezi saidika.
Anasaidika, unanisaidia nini?
Wewe huwezi saidika hata.
Ushinde ukilea mwanaume kwa nyumba alafu bado mpaka unataka achungwa ni kama ameshakuwa mbuzi aende akishikiliwaga.
Nimejaribu kukusaidia huwezi saidika.
Sasa ndio hiyo nilikusaidia basi.
Hakuna kunisaidia, ulinisaidia, ulinivunjia tu ndoa.
Eh. Kuvunja ndoa gani? Hiyo ni ndoa kuvunjwa ama already hata hiyo si ndoa.
Hata nashangaa kama wewe ni mama yangu ya ukweli.
Eh.
Nashangaanga sana kwenye ulinitoa.
Sawa, nilikuokota basi, nilikuokota.
Ni sawa tu.
Shindange hapo ukishinda ukiteta teta mamangu mamangu.
Ina
Kwani ulikuwa unataka kupewa mama anakaa aje? Sasa weka kujua huyo mama, huyu mama ana adabu ndio mama yako.
mama mwenye ako na adabu, mwenye anajiheshimu.
Eh? Mtaishi hivi?
Tutaishi tu venye anataka, si ameona anafaa kukuja kunileta kwa kamera aniaibishe ati mama ana huyu mama ana adabu ndio huyo mama yako.
Sasa hawa ndio wazazi. Sasa hawa ndio wazazi.
Wazazi gani unashinda ukiuliza ni wazazi? We kama wewe ni mzazi ile siku utakuwa mzazi ndio utajua uzazi ni kusema nini.
Wewe ni mzazi ndio?
Mimi ni mzazi, si nimewafikisha hapo, amefikisha na unaona ananigeuzia anasema sijamlea.
Si umesema ni kama anaona mnatoshana juu uliwazaa wakiwa high school.
Sasa tukitoshana anikose, hata yeye amenikosea heshima hivyo venye anasema nimemkosea heshima, nimemvunjia ndoa.
Mkiwa ukiwa high school.
Ndoa gani ilikuwa hapo? Kama mtu mwenyewe hawezi jichunga, mimi niende nichunge mtu amelelewa na mamake huko kwenye amelelewa.
Sasa mtoto wako akiwa na shida akikuletea wewe kama mzazi.
Aliniletea shida na nikajaribu kuisolve, lakini sasa juzi, wenyewe huko bwanake ndio kimbelembele, kazi ni umalaya, kazi yake ni kuzungusha hizo vitu zake mpaka ameona mkulie sister yake. Mimi ndio nilimwambia aenda mkule. Ama aliniona hapo nikiwashikilia wadu Kenya walikuwa na du. He?
Na sasa nasema ndo ulimwambia hivyo.
Sasa yeye amekuambia hivyo ukaamua kuamini sister yako kuniliko. Mimi mwenye nilikuzaa uko na uwezi niamini juu unajua tabia zangu.
Juu wewe mwenyewe nakujua tabia zako, so kukuamini inakuwa ngumu.
Oh, saa hizo tabia zangu ndio zimekufikisha hapo.
Hakuna mali zimenifikisha.
Mkiwa na huyo au madada zako, tabia hizo zangu mbaya ndio zimewafikisha hapo.
Na baba yako wapi?
Huyo alikuwa sperm donor.
Oh.
Hey.
So wakiwa na shida ya ndoa wasikuletee juu wewe hujaolewa.
Kama ameona siwezi wasaidia, sawa ananiletea nisaidieni na mimi sina ndoa ya mimi kwani najua mambo ya ndoa venye zinakanga. Si yeye mwenyewe amesema juu sijaolewa siwezi msaidia.
So huyu ako na experience juu yako umekuwa kwa ndoa.
Kwa kandoa. Hiyo si ndoa, hiyo ni kandoa.
Oh.
Ndoa ni gani? Yenye wewe wenye uko. Juu kazi yako ni kuzurura na wanaume, ndoa ni gani?
Acha afadhali hata mimi mwenye nazurura kuliko sasa wewe imagine ati yako kandoa kako na bado kana kupigisha manduru hapa. Si heri mimi na hao wenye unagonga yenye unagonga ikiondokea.
Sasa hizo ndo tabia na unalea watoto wasichana.
Na sasa nifanye nini wewe sasa juu wewe msichana mwenye uko na ndoa, mbona unakimbia kupiga piga nduru?
Sasa ujiheshimu, sasa ujiheshimu.
Mimi umeona nikipiga nduru wapi na hao wengi wangu? Wewe unapiga nduru na nikamoja uko nako. Si afadhali mimi mwenye sina ndoa.
Unaona hizo vitu zenye unakana, wakikuja hapo utakana.
Wanakana nini? Mimi hakuna kitu ninaongea na nyinyi watoto mnanga akili na adabu.
Sawa.
So hata hii kufungwa kamba, mtoto wako alikuwa anafunga kamba anaumia.
Mimi kwani nilikuwa najulia wapi mambo ya kamba? Mimi hata nimesikilia hapa mambo ya kamba.
So hata wewe
Mimi nilikuwa najua wako na shemeji yao na shemeji yao ni mtu ako na adabu zake. Wenye ndoa ndio hizo mandoa basi.
So hata hiyo mtoto wako alikuwa ameumia mikono hutaki kujua.
Mtoto wako anaumia, wewe hata hujui, hauna shughuli.
Sasa mimi nilijulia wapi anaumia mkono watoto wenyewe kama wawezi niambia. Kumaanisha kama yeye si amesema yeye ndiye alikuwa anawalea, kumaanisha aliwaonyesha wafai kuniambia anything juu mimi ni mama mbaya. So since watoto wenyewe hawezi nifungukia wakanichapia venye kunaenda. Mimi nikimbiange wanaumia wawezi kama kuniambia. Sasa zile sasa hii ni ndoa tu na ule amekuwa akiumia mkono. Yeye analia ndoa na ule amekuwa akiumia. Na hawezi kuniambia.
Mbona wao waangaliangi watoto wako ndio jamu huyu anaumia, huyu anafanya nini na huyu anafanya nini?
Na nishindiange kwa nyumba yako bado kuja uniambia nilikuwa nimekimbia kierere nichukue bwanako.
Si lazima ukuje kwa nyumba yangu, sasa wapigie simu, sasa wapigie simu.
Nilikuwa niende wapi niwapigie simu? Kwani hao hawezi nipigia wanijui niko?
Huyo mdogo si alikutoroka juu ya tabia zako.
Oh, sawa, azidi kutoroka, hata akitaka kutoroka atoroke sana.
Hata akifunga shule hawezi kuja kwako juu ya tabia zako mbaya, akakutoroka.
Hizo tabia mbaya ndio zimemlea na zikamfikisha penye yuko.
Zimemlea na kutoroka, ashachoka na wewe.
Wacha atoroke. Ndio kwa maana anaufungwa mikono anaumia kwa sababu ya kichwa mbaya.
Wewe ndio unamlipianga school fees.
Kwani walikuwa wanalipiwa na nani? Hizo pesa zao nini?
Wewe unalipia school fees na mimi namlipia school fees.
Unamlipia school fees gani?
Wewe ushamlipia lini mara ya mwisho?
Wewe sasa saa hizi venye ushapanda kandege kakakuchocha ukoona, sasa wewe ushakuwa tajiri unaweza nikalia.
Wewe ushamlipia lini mara ya mwisho school fees?
Nini kwa nalipa school fees?
Hata unajua shule yenye nasomea ni ghali saa hii.
Kwani nyinyi ndio mfike venye mmefika saa hizi mlikuwa mna na kwani ulikuwa unafanya kazi gani by the way?
Unajua shule yenye nasomea saa hii? Hakuna school fees umekuwa ukimlipia.
Si ulikuwa unapanda ndio usaidie madada zako?
Na kwani mimi ndiye niliwazaa, mimi ndiye niliwazaa.
Yeah. Na ulikuwa unajipatia gharama ya nini?
Wewe unajua kwa mazuri na wanaume kama huwezi lea watoto wako.
Ulikuwa unajipea gharama ya nini? Si ungeachana nayo, si ungeniachia ngori yangu na ningebeba.
Wewe ndio ulikuwa unazurura na wanaume kama ulikuwa huwezi lea.
Si ningebeba?
Aya, wachukue basi. Sasa nimechoka na wao, wachukue walee basi.
Umechoka nao kawasha kuchezea kabaya.
Chukue walee basi sasa saa hii.
Hata ujunge choka nao mapema mapema wewe.
Nishachoka na wao, wachukue walee.
Ah, unachoka nao kama washakuchezea.
Na wao wanaume wako. Uendelee kuzurura, uendelee kuwalea.
Wanaume tu ndio watawalea.
Oh, wanaume wenye uko nao.
Wenye nagongeshaga ndio wawapatie, wanipatie Kenya nawapatia. Kwani wamefika hapo juu ya nini?
Wachukue basi, uende ugongeshe uwalee.
Si nimegongeshaga nikawapea wewe wako huyo mmoja mwenye umegongesha na kupea nini?
Heri mimi nilikuwa nimesettle kidogo.
Hakuna kusettle gani, una settle na mtu anakugongea madada zako wewe, kwani wewe ni wazimu?
Juu wewe ndio uliwapeleka huko. Wewe mbona uliwapeleka huko?
Niliwapeleka kwani mimi nilikuwa nampeleka wagonge ama mimi nilikuwa nimempelekea madada zako?
Na wewe mbona uliwapeleka huko?
Na wewe si ulitaka waende wa visit huko?
Mimi sikukwambia hivyo.
Eh.
Mimi sikukwambia hivyo.
Ai, kwani huko unataka madada zako?
Nilikwambia naogopa bwanangu acheat.
Huko unataka watoto wenyu kwa kwenyu kwako? Huko unataka.
Hapana, mimi sikuwa nawataka kwangu.
Hiyo ni shauri yako basi, na unajifanya unawalea. Kwa hivyo hata ndawachukua, kwani nishashindwa na mzigo yangu?
Utawachukua basi saa hii walee, juu mimi nishachoka na wao. Tunasema walea.
Eh.
Walea sasa hii ndio meaning ya kulea.
Ndawalea. Eh.
Kesho ni walete, si ndio?
Waletwe.
Eh, wanafaa kuja hapa aseme tu kweli.
Sawa.